Yes, mambo vipi mtazamaji wa Student Connect? Tunaendelea kuongea na washiriki katika tamasha hili la Sanaa Blast Festival 2025, na hapa nipo na miongoni mwa washiriki ambao wameshiriki katika tamasha hili la Sanaa Blast Festival 2025. Okay, dada, kwanza kabisa mimi nikupongeze kwa kuwa miongoni mwa washiriki katika tamasha la Sanaa Blast Festival 2025. Lakini kwanza naomba ujitambulishe kwanza kwa ufupi sana.
Well, mi naitwa Adolfina Shija, yeah, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam, Bachelor of Film and Television Study, niko mwaka wa kwanza kwa sasa, eh? Yes.
Na kitu gani ambacho kilikufanya hadi ukashiriki katika tamasha hili la Sanaa Blast Festival 2025?
Okay, Sanaa Blast nilikuwa sifahamu, lakini nilivyokuja chuoni kuna muda wakati ambao walimu kuanza kutangaza kuhusu hii Sanaa Blast and na mimi nikataka kufahamu hii Sanaa Blast kuna kuwa na issue gani, mambo gani ambayo yanakuwa yanaendelea, eh? So kwa upande wangu mimi ni mwanafunzi wa filamu and nilikuwa na baadhi ya filamu ambazo nimetengeneza kama hiyo documentary yangu ambayo nimefanikiwa kuionyesha, ambayo inaitwa Nje Ndani au Inside Out. Ya ndo nikasema inabidi tu nionyeshe na mimi nishiriki kama mmoja wa wanafunzi ambao nimeenda kupeleka filamu yangu kwenye Sanaa Blast Festival 2025.
Na tunafahamu kuwa wewe ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, lakini pia ni msichana. Uliwezaje kujiamini kuchukua filamu yako na kuipeleka katika Sanaa Blast Festival 2025?
Okay. Mimi kama mwanafunzi msichana wa film, wengi sana inakuwaga ni difficult kwa wanafunzi kujiamini hasa kwa upande wa wanawake kwenye upande wa production. Lakini kwa upande wangu mimi sijaona kama kuna hofu yoyote ndani yangu kwenye kupeleka filamu yangu Sanaa Blast. So kwa sababu napenda sana kujiamini kwenye kazi zangu na kitu ambacho huwa nakifanya ni kitu ambacho huwa nakipenda. So kwangu mimi nimeona ni kawaida sana. Yes.
Na kipindi unaiandaa hiyo documentary yako, yani maandalizi yako yani yalikuwaje?
Hakuna production nyepesi wala hakuna production ngumu pia. Lakini maandalizi ni kitu kimoja kizuri sana. And nilijitahidi kutafuta crew yangu ambayo nikasema hii crew inaweza ikanisupport mimi kwa namna moja au namna nyingine, right? And niliandika story, nikaandika script, then nikaanza hatua za pre-production and nikafanya production mpaka kwenye post production. So kwangu mimi kwenye maandalizi ambayo yalinisaidia sana kwenye kutafuta crew ambayo ilinisupport mimi kwenye kufanikisha hii kazi yangu. And niko proud sana na hiyo crew yangu.
Okay, kazi ambayo umeifanya imevutiwa na watu wengi, imependwa na watu wengi sana katika Sanaa Blast Festival 2025. Unahisi kitu gani ambacho kimesababisha hadi watu wengi wakavutiwa sana na kazi yako ambayo umeifanya?
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu kazi yangu imekuwa na mapokeo ya tofauti sana. Nimekuwa kwangu kama surprise sana kwa sababu kitu ambacho nimeenda kukionyesha hakuna mtu ambacho alitarajia kwamba mimi ningeweza kufanya kitu fulani au documentary hii ingeweza kuelezea kitu fulani. You see? So ni documentary ambayo yani nimeitengeneza kwa kufikiria, yani naweza kusema ni kitu kidogo lakini ilikuwa ina maana kubwa sana. Ukielezea nje ndani, nimekuja kuchukulia perception ya watu ambao wanaokota chupa za plastiki mitaani. So ni watu ambao mimi nimewachukulia kwenye jamii, ni watu wa muhimu sana kwenye jamii kwa sasa hivi kutokana na mazingira na mabadiliko ya mazingira ya kila siku. So documentary yangu nafikiri yani ilichukuliwa na mapokeo makubwa sana, mapokezi makubwa sana kwa watu and everybody walikuwa proud sana na mimi, proud na ile documentary pia ambayo imetengenezwa. So yeah.
Documentary ambayo umeiandaa of course ni kali, lakini pia imeibua hisia za watu wengi kwa kusikitisha, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walitoa machozi kutokana na documentary ambayo umeiandaa kwa namna ambavyo umejitahidi kuandika na kuibua hisia za watu ambao wanaangalia. Lakini naomba tuzungumzie katika issue ya changamoto. Changamoto gani ambazo umezipitia kipindi unaiandaa ile documentary?
Okay, kwanza changamoto ya kwanza ilikuwa ni changamoto ya watu wenyewe wahusika. Ya nilifanya research ya hao watu na mtu mpaka awe tayari kwa kazi yake kwanza yenyewe anayoifanya, kuwa tayari umdokumenti kuhusu na kazi yake, inakuwa kwanza ni vigumu kwanza yeye mwenyewe, yani kwa nini, yani why mimi niende, yani hiyo watu wenyewe wanakuwa hawajiamini, lakini mimi nilijitahidi kuwashawishi sana, niliwashawishi hao watu wanipe ushirikiano. Mwisho wa siku lakini nilibahatika kupata, lakini ilikuwa ni vigumu sana kuaminisha watu kwamba nahitaji nyinyi watu niwafanyie documentary kwa sababu ni watu ambao mnahitajika kwenye jamii iwatambue nyinyi ni wakina nani na mnafanya kazi gani. Lakini perception ya watu wa nje, nyinyi ni watu ambao hamthaminiki. So mimi nikajaribu kuwashawishi sana. Ilikuwa ni vigumu sana kwa, yani ni vigumu sana, lakini nilijitahidi na nilibahatika kupata hata watu ambao nilifanyia documentary. Nilibahatika kunipa ushirikiano mkubwa sana. Walijitahidi kunipa ushirikiano na kazi ikatoka vizuri. Nafikiri hata wewe pia umeona.
Haya, kazi imetoka vizuri. Lakini vipi mara baada ya kuionyesha documentary imependwa na watu wengi, hisia kama zote. Vipi simu zimeshaanza kuita?
Okay, no, ni watu wengi wanao wananitafuta, watu wanataka wafanye kazi na mimi and nawakaribisha pia kwa sababu mimi ni mwanafunzi bado na naendelea kupambania ndoto zangu kwenye upande wa film making. So watu mje, japokuwa watu wanakuja kwangu na wanaona wanaendelea kuja kwangu kwa sababu nilifanya kitu ambacho ni cha tofauti kidogo. So simu zinaita. Simu zinaita na congratulations zimekuwa nyingi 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 sana. Congratulations zimetoka kwa watu ambao ninawafahamu, kwa watu wengine ambao siwafahamu, kwa walimu, yani kila mtu congratulations zilikuwa ni nyingi nyingi sana. Na mimi mwenyewe kwa hatua ambayo nimefikia nimekuwa very proud and I feel so happy. Yes.
Okay, naomba uzungumze kitu chochote kwa watazamaji ambao kwa sasa wanakutazama kupitia media ya Student Connect.
Okay, kama Students Connect, mimi napenda ni washauri wanafunzi ambao wapo vyuoni, hasa kwa upande wa kwetu sisi hapa Creative Arts, sisi ni wanafunzi ambao ni kila siku tupo more creativity. So tujitahidi kufanya vitu ambavyo ni very creativity, tufikishe ujumbe kwa jamii na tufanye kazi ambazo zinaweza zikaleta impact katika jamii. So tufanye kazi kwa wanafunzi ambao wanafanya film, music. Yani kama wewe ni mwanafunzi wa creative, just do creative. Yeah, ukiwa bado uko chuoni, tusisubiri mpaka twende baadaye uko mtaani tuje kufanya creative. No. Ni hivyo.
Okay, dada yangu mimi nikupongeze sana, lakini pia nikushukuru sana kwa kufanya mahojiano na sisi. Okay.
Asante sana, shukrani sana.
Sasa.